Hello guys, yeah, my name is azyoclash. I'm here to tell you something you should know. Yani, kuna kitu hapa nataka niwaambie. I want to tell you there are two different things. Yani, mimi azyoclash ninataka kuambia siri ambayo hamjaijua. Kuna kitu katika industry ya muziki tunaangalia, ukiangalia kwa nini tunataka kuambia ni kwa nini industry ya Kenya na Tanzania hazifanani kabisa. Mimi nakwambia Diamond haumpati kabisa. Nataka kuambia Diamond humpati kabisa msanii wa Kenya kwa jina la Willy Paul. Yaani mimi nakwambia aje, jinsi ambavyo Willy Paul anavyofanya mambo hapa Kenya, jinsi ambavyo tunaona wasanii wa Kenya hapa wanajituma, Diamond haufiki. Wacha nikwambie kitu ambacho kimeleta Diamond hapa, mnamuona hapa anang'aa, yeye ni star nini, ni vitu tu vidogo vidogo, lakini wacha nikwambie wasanii wako hapa Kenya na tuko na wasanii hapa Kenya wanafanya vizuri sana, mara mbili zaidi ya Diamond. Kubali ukatae. Yaani nakwambia kitu ambacho kinamweka kwenye mapu ni hawa sijui watu wamemwamini sana, hakuna. Wasanii wa Kenya wanafanya vizuri na Diamond haufiki. Yaani mimi nataka kukwambia Diamond haufiki. Kuna wasanii wa hapa Kenya huwafiki kabisa. Eh? Ati Simba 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 Chibudi Chibudi. Simba Chibudi Chibudi, tuko na Simba hapa Kenya anajiita Pozze. Huyo ndio Simba ambaye tunatambua hapa Kenya. Na sisemi kwa ubaya, ukweli usemwe. Yaani mimi siwezi nikakaa hivi nikuje niseme vitu ambavyo haviko. Yaani unaona? Eh. Leo kama tunaingia ndani, tunaingia ndani, tunaingia deeply, tunaambia ukweli wa mambo. Sisi ndio kusema kweli. Na hii ni azyoclash, the one and only, the original. Naambieni ukweli. Tutulie na tutulie, tuwapeni wasanii time, time. Mutagundua kwamba wasanii wa Kenya wanapitiliza. Mutagundua kwamba yani Diamond hafiki, hafiki kabisa. Shenzi.